حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'du, ahibati fillah, warada fi sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, faqala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wa qala jalla wa ala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-samai ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 31, ikiwa mbele yetu ni hadithi ya Abi Huraira kama namna ilivyohifadhiwa katika Sahihu Muslim. Asumulia Abi Huraira ya kuwa Mtume sallam amesema, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa lile lililokuwa zuri, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo kwamba aliyoamrisha mitume. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, enyi mitume, kuleni kutokamana na yale mazuri tuliyoruzukuni na mutende mema. Asema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleni kutokamana na mazuri ambayo kwamba tuliwaruzukuni. Kisha asimulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallam akawatajia wao bwana ambaye kwamba alisafiri safari ya mbali, akawa ni mwenye kupigwa na vumbi, amechoka, anatafuta msaada kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kunyanyua mikono yake miwili mbinguni, anamuita Mola wake ya Rab, ya Rab. Asema Mtume sallama, lakini ukimwangalia bwana huyo, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, amelelewa kwa pato la haramu, vipi atajibiwa maombi yake bwana kama huyo? Allahu akbar.
حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Ewe ndugu yangu, billahi alaika, chakula chako ni cha halali? Kinywaji chako ni cha halali? Je, mavazi yako ni ya halali? Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiki ya kutembea katika suala zima la halali, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.